Watu wote waliofanikiwa katika maisha waliamini katika mawazo yao kuwa ndio mtaji wao. Yaani kama unashuhudiwa moyoni mwako kuna kitu unatamani ukifanye katika umri wako huo, endelea kukibeba. Tumeona madaktari hapa wamepita, tumeona makomando, kile kitu kinaanza kujengeka moyoni mwake taratibu. Kesho utashangaa unamkuta huyu kijana yuko kwenye jeshi na anafanya vizuri. Kwa hiyo kile ambacho unaamini unakipenda, kipalilie vizuri, kipe nguvu. Kesho kitakusaidia sana na utafika mbali. Machangamoto duniani yako mengi, huwezi kufika mbali kama ukutane na machangamoto. Na ndio maana wataalamu wakasema challenges, intimidations and difficulties ought to be there. The problem is not how they come, but how do we react upon them. Acha changamoto zije ili tuweze kukua na kusonga mbele. Ukiona unapendwa na watu wote, wewe una madhaifu. Ukiona na halfway kuna watu wanakupenda na wengine wanakuchukia, maana yake uko katika njia iliyo sahihi. Wanaokuchukia wanakusaidia ukae kwenye njia nzuri, ujirekebishe, usonge mbele kila siku. Na mwisho kabisa, wazazi. Wazazi oye! Wazazi wa kisasa oye! Wazazi wenzangu, naomba niongee na nyinyi kidogo. Jambo moja hapa, mwenyekiti wa bodi amesema wazazi hatuwajibiki. Hatuwajibiki, lakini tunataka watoto wawe na matokeo mazuri. Niwaombe sana Wagogo, tunasema dedede. Dedede maana yake nimeonyesha humbleness ya hali ya juu. Tuwape ushirikiano walimu. Yale mambo wanayotuomba tuyafanye, tuyafanye vizuri ili tuwasaidie hawa watoto ndoto zao ziweze kufikiwa. Wanafunzi wa kidato cha 4, hapa mnatoka kwenye mazingira ya shule mnaenda huko duniani. Kule kuna mbwa mwitu, niwahakikishie. Kuna watu ambao hawana huruma kabisa. Kuna watu wabakaji, kuna watu walawiti ambao wanawaumiza watoto wetu wakiwa wadogo, wanawaambukiza magonjwa ambayo hayo magonjwa yanayofanya waishi nayo. Niwaombe sana mkaendelee kuitunza tabia yenu iliyo njema. Usiende kubadilika, usibadilike kabisa, usifuatane na mwenendo wa dunia inavyotaka uende.
Vijana hawa wameweza kuhimili changamoto mbalimbali kwa kipindi chote cha miaka 4 na sasa wanaelekea kabisa hatua ya mwisho kufanya mitihani yao ya kitaifa. Mitihani hii inatarajiwa kuanza mwezi Novemba tarehe 11. Jumla ya wahitimu wetu wako 150 ambao leo utakwenda kuwatunuku vyeti mbalimbali ya kitaaluma na vyeti vingine ambavyo vimeandaliwa kwa ajili yao. Wakati ukifika utaweza kuwatunuku. Ndugu mgeni rasmi, katika safari ya malezi tumeweza kusimamiwa na bodi yetu ya shule ambacho ni chombo muhimu sana katika usimamizi wa shule kwa mujibu wa sheria ya elimu, sheria namba 25 ya mwaka 1978, ambayo imeelekeza kuwepo na bodi katika shule za sekondari, kuwepo na kamati za shule kwa shule za msingi. Ndugu mgeni rasmi, tumekuwa tukishirikiana na wadau mbalimbali katika kuhakikisha kwamba malezi ya vijana wetu na taaluma inatolewa ipasavyo. Wadau hawa wamekuwa wakitusaidia katika masuala mbalimbali, katika mambo ya michezo, katika mambo ya taaluma, Katika mambo ya malezi, kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata mahitaji yao yale ya msingi ili waweze kukamilisha mafunzo yao, lakini pia waweze kusoma katika mazingira ambayo ni salama.
Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imeendelea zaidi kupata mafanikio katika nyanja mbalimbali kama ifuatavyo: shule kuwa na maktaba na vitabu vya kiada na ziada. Shule imeunganishwa na mkongo wa taifa wa mawasiliano kupitia TTCL. Shule yetu imefanikiwa kuwa na walimu wa kutosha katika masomo ya sanaa. Tumefanikiwa kushiriki mashindano mbalimbali ya kitaifa na kupata tuzo ya maigizo, nyimbo. Shule yetu ni mwanachama wa huduma za maktaba za taifa, yaani Tanganyika Library Services. Hii imesaidia uboreshaji wa maktaba yetu ndogo ya shule. Shule inazo klabu mbalimbali za stadi za maisha na kitaaluma kama klabu haki za binadamu na utawala, kuzuia ukatili na unyanyasaji, maadili, Scouters Tanzania. Tumefanikiwa kushiriki michezo ya UMISETA ngazi ya taifa 2021 mpaka 2023. Mwanafunzi Gati Marwa alituletea tuzo ya mshindi wa mpira wa pete. Changamoto ya tatu, uchakavu wa baadhi ya madarasa. Changamoto ya nne, upungufu wa samani za wanafunzi na walimu, yaani meza na viti. Changamoto ya tano, kutokuwepo kwa ukumbi wa shule. Changamoto ya sita, uchache wa vifaa vya michezo na viwanja vya michezo. Changamoto ya saba, ushiriki mdogo wa wazazi katika malezi ya watoto wao na kusimamia taaluma yao. Changamoto ya nane, ukosefu wa uzio wa shule. Changamoto ya tisa, upungufu wa photocopy mashine ambazo uwepo wake ungesaidia kuboresha taaluma katika shule yetu. Mashine iliyopo kwa sasa ina uwezo mdogo wa kufanya kazi ikilinganishwa na idadi ya wanafunzi tuliopo. Maombi. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na changamoto zinazotukabili, tunakuomba ukishirikiana na wadau wengine pamoja na serikali muweze kuzitatua changamoto hizi ili kuboresha mazingira ya kitaaluma na kimalezi hapa shuleni. Shule inaamini kuwa changamoto zilizoainishwa zikitatuliwa, mazingira ya ufundishaji na kujifunza yataimarika na hivyo kuleta matokeo makubwa zaidi katika taaluma ya wanafunzi waliopo hapa na kwa jumuiya yetu kwa ujumla.